Kwanza nipende kusema tu mradi huu ni mradi moja muhimu sana katika mkoa wetu wa Arusha, na mradi huu unaanzia Mbauda kuja hapa Losinyai, lakini pia tunaanzia hapa tulipo kwenda Tipekazi kule Moshono. Kwanza tuliweza kuboresha barabara yetu ya Arusha bypass, na barabara hii kwa kuboresha magari mengi sana ya nchi jirani kutoka Rwanda sasa yanatokea bandari ya Mombasa, yanaingia mkoa wa Kilimanjaro, yanapita mji wa Arusha, Manyara na kwenda Rwanda na Burundi. Kwa ujenzi wa barabara hii, magari mengi sasa badala ya kupita barabara ya kule Babati kwenda Kondoa yenye milima mingi, tunategemea magari mengi sasa yatapita hapa kwenda Dodoma na kwenda nyanda za juu kusini. Barabara hii itakwenda kujenga uchumi mkubwa sana wa nchi yetu na pia utapanua fursa nyingi za biashara katika maeneo tulioko, kwa sababu tukianza kupita magari yanakwenda nchi nyingine jirani, maanake eneo litakuwa kubwa na kutakuwa na fursa nyingi sana za biashara hapa. Sisi kama TANROADS tumejipanga vizuri na wenzetu makao makuu kuhakikisha mradi huu unasimamiwa vizuri, na kama alivyoeleza mradi huu unatumia design and build, manake contractor atasimamia usanifu lakini pia na ujenzi. Miradi mingi ambayo tunatumia consultants wengi wanakuwa wengine hawana uzoefu wa ujenzi. Kwa unakuta wanakuwa na uzoefu wa kudesign na kunakuwa na mapungufu mengi sana wakati wa ujenzi. Lakini sasa kwa nafasi hii tumepata mkandarasi mwenyewe ana uzoefu kwenye ujenzi, lakini anashiriki na kufanya usanifu. Na mradi utakwenda kukamilika kwa muda mfupi na utaleta fursa nyingi eneo hili.
Mimi naitwa John Christian, ni mkazi wa Losinyai. Kwanza nashukuru sana kusikia habari hii, kweli kwetu ni neema sana, na tunamshukuru Rais kwa kutuletea barabara hii, maana ni ndoto tunaona sasa inaenda kutimia. Tunawapongeza sana kwa sababu sisi tuna magari ya mchanga haya. Kwetu ni fursa kubwa sana kwa sababu wanavyosema wanakuja kufanya usanifu, inamaanisha watatuuliza nini cha kufanya, kwa sababu kuna magari yana uzito kidogo. Kwa hiyo watatengeneza barabara ambayo tunaamini itakizi mahitaji yetu, kwamba maana magari yetu ni ya mchanga na ndio biashara tunaitegemea, ndio inayotulisha, inayotuweka hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tutaongeza magari, tutaongeza vipato. Mungu awabariki sana, Mungu ambariki mheshimiwa mbunge wetu, Mungu ambariki rais. Jamani, tunawakaribisha, karibuni, tutashirikiana na nyie.
Asante sana. Mimi naitwa Jafet Apate. Kama alivyotangulia mwenzangu, ishu kubwa ni baada ya upembuzi yakinifu, kuna watu walionekana kwamba barabara imewafuata. Je, kwa hatua mlizofikia sasa za kwenda kuanza mradi rasmi, mnafikiri nini juu ya kuwaondoa wale watu kwa maana ya kuwapatia stahiki zao?
Asante. Kwa majina naitwa Benedict John, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki. Mimi kama mwenyekiti na swali moja tu kwa wapiga kura wangu hapa kwamba ni kweli kwamba wamepigwa picha na wameahidiwa kulipwa baada ya kutaka kuondolewa. Nitaka kujua tu kwamba hili litafanyika lini. Na la pili na la mwisho nimpongeze Simba Jike, rais wetu Dr. Samia kwa kazi hii anayefanya. Kwa kweli miaka 60 hatujawahi kuona kitendo hiki. Tulikuwa tunasikia tu kwamba itakuwa, itakuwa, lakini namshukuru mheshimiwa mbunge wetu amepambana, tumemsikia, tumemuona na leo tunahakikisha na mkandarasi tumemuona. Asanteni sana.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji, naitwa Leronjo Sandia, natoka kitongoji cha Kerere. Sisi kama Losinyai tunawashukuru wote waliofika hapa kwa niaba ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kutudhamini kwa tupa sisi ridhaa ya kupata lami. Ni miaka 61 mpaka leo hatujapata chochote kile kinachohitajika. Tunamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka kutuletea maendeleo kipindi chake chote ambacho yuko madarakani. Itatusaidia maana wananchi wa Losinyai wana uwezo wa kufanya kila kazi aina yoyote. Kwa hiyo sio ufugaji tu. Tunalima, usafirishaji mazao kupeleka mjini, hatuna miundombinu, maji mingi ndani ya barabara. Kwa hiyo leo tukipata, tunashukuru Mungu kwa sababu hali ya miundombinu ikifika, sisi ni wakulima na tunafuga. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Lian Sandia, mwenyekiti wa tawi la Losinyai. Kwa hali ya yote, nampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa msaada huu pamoja na mbunge wetu na wakandarasi. Tunawashukuru sana, na anasema karibuni, mjisikie kwamba yuko nyumbani, tuko pamoja. Sina mengi, tunawashukuru tu.
Yaani naomba nijibu maswali. Maswali yamejikita kwenye fidia, fidia, fidia watu watatu, sawa. Na mwingine alikuwa anaongelea design kama tunaweza kufanya consideration ya magari yao, uzito wa magari yao, vitu kama hivyo. La kwanza kuhusu fidia. Kama mlivyosikia, sasa hivi ndio tunafanya taratibu za usanifu. Ule usanifu uliofanyika ulikuwa ni usanifu wa awali tu. Lakini kwa huu mtindo utaratibu wa EPC, huyu mkandarasi atakuja sasa na usanifu wake ambaye atabeba riski yake mwenyewe. Tutakuwa karibu zaidi na nyinyi wakati wa usanifu. Ni lazima tupite tuwaeleze kila hatua tunavyosanifu, tutapita wapi, na tutapata taarifa kama zingine zinazoongeza za magari ya mizigo yanayopita hapa, ili tuweze mkandarasi aweze kutengeneza usanifu ambao hautamgharimu baadaye yeye. Kama akitengeneza usanifu hafifu wakati wa ujenzi, barabara ikafunguliwa ikaanza kutumika ikaharibika, atapata hasara sababu itabidi arudie kazi. Ndio maana tumesimama hapa tukutane na nyinyi kama washikadau wakubwa katika utaratibu mzima wa usanifu. Sasa tukishakamilisha usanifu ndio tutajua ni nyumba ipi inapitiwa na barabara itaathiriwa, na stahiki zote mtapata kwa mujibu wa sheria kabla ya kuanza ujenzi. Yeah. Hii pesa ya uzuri wa pesa ya EPC ni hela ya mkupuo, yote inapatikana kwa pamoja. Kwa hiyo sio ile hela ya kusema unatenga kwa budget ya kila mwaka, hapana. Na kabla kazi zote ya ujenzi haijaanza, ina maana inafikiri hilo swali ulizwa na watu watatu. Na kuhusu usanifu mizigo na vitu vingine, sio huo, sio tu magari yenu na mengine yote. Ndio maana tutataka kujua shughuli za kiuchumi zinazo zitakuwa zikifanyika hapa. Wengine wanaweza kusema labda hata mafuta yamegunduliwa hapa, yale magari unajua matenka yanakuwa tofauti na ya kwenu, sawa. Nataka tujue aina yote ya magari ambayo inaweza ikapita mahala hapa, ili usanifu tutakaotengeneza uwe ni usanifu wa barabara itakayodumu muda mrefu.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.